Habari gani wanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona vita inazidi kuwa nzito mwanangu.
Yep. Naona sasa hivi vita ambayo ameanzisha Shebby, anajiita Shebby Love, imesababisha mpaka mhusika sasa upande wa pili, mama kaongea kwake, lakini pia walikuwa wanasubiri sasa mmiliki wa yule mtoto ambaye ni RAYVANNY, ambaye kwa sasa ndo anamiliki. Mama sasa hivi yule haumiliki.
Kwamba yule mtoto asiwe anamilikiwa na RAYVANNY.
Anamilikiwa na RAYVANNY, yeah.
PAULA.
Sasa yeah. Yaani sasa hivi kwa sababu ndo unakuta sasa hivi ndo anaishi naye muda mara nyingi analala naye, anaamka siku
Kwa hiyo isingependeza kuona mama anampigania mtoto alafu bwana wake kanyamaza.
Alafu katulia tu kimya, si ni nini, kwa sababu eti yule ni msanii, Shebby ni msanii na yeye pia RAYVANNY ni msanii, akakausha. Na yeye pia RAYVANNY ameona sio case, lazima na mimi nitafute namna yoyote ya kuweza kuweka mambo ya sawa, kwa sababu mama kashalalamika sana, kalalamika vya kutosha kuhusiana na Shebby.
Sasa bwana, tumekuletea story kwamba kuna vita ambayo imeweza kuibuka kutoka kwa msanii wa Singeli ambaye ni Shebby Love, anajiita Shebby Love, kutumia picha ya PAULA kwenye cover ya wimbo wake.
Okay.
Sasa mama mtu bwana ambaye ni Kajala, mama wa PAULA, akaona ampe onyo na kumwambia afute ile picha, la sivyo atakuja kujutia kwa kile kitu ambacho amekifanya.
Sawa.
Mama yeye amesema hivi.
Hello, habari yako? Nakupa 24 hours hiyo picha ya PAULA ufute hapo kwenye hiyo nyimbo yako, la sivyo yani utafika pabaya. Naomba ufuta hiyo picha ya PAULA hapo. Kuiona watu wanaisambaza kuposti, yani utakuja kuregret kwa kitu itakachokukuta. Naomba hiyo picha uifute, yani kuanzia sasa hivi sitaki kuiona.
Unaona, sasa hiyo ilikuwa ni voice ambayo Kajala alimtumia Shebby, akamwambia afute hiyo picha haraka na fast mara moja.
Anampa masaa 24 tena akasema kuanzia sasa hivi sitaki kuiona. Kwa maana yake hata masaa 24 ni mengi sana. Nakupa masaa 24 uifute, lakini kuanzia sasa hivi sitaki kuiona. Kwa hiyo inatakiwa ifutwe muda huo huo.
Sasa RAYVANNY akafika mbali zaidi, yeye akampigia simu hiyo Shebby kutaka kumchukua maelezo kwa nini amefanya hivyo.
Okay. Sawa.
Tumsikilize RAYVANNY hapa.
Sasa Kajala ana complain, anasema mtumiaji voice note. Sasa mimi sitaki, nikamwambia Shebi mwanangu bana, sio kaza kwenda mambo ya mapolisi na nini tena. Mimi naweza nikampigia simu nikaongea naye. Sasa mimi najua Shebi mwanangu. Ndio nikapiga simu Shebi, Shebi nimemcheki naona hajanijibu tena. Tumeongea kawaida lakini nimemwambia maliza, naona hajajibu tena.
Okay, sasa hili swala ngoja tuliweke tu kama kamati, ngoja amalize hapo alafu then tuzungumze tuone
Hello, habari yako? Nakupa 24 hours hiyo
Kama
inakuwaje, lakini
picha ya PAULA ufute hapo kwenye hiyo nyimbo yako, la sivyo yani
itawezekana, kwa sababu mimi ninachoona hapo ni kwamba Shebi anachowaza kwenda kushusha wimbo YouTube.
okay.
utafika pabaya. Naomba ufuta hiyo picha ya
Ah,
Mtu anaweza kaona bwana anataka
PAULA hapo.
itakuwa tu cover.
kushusha wimbo ni anaweza kabadilisha cover tu kwa sababu wenyewe wana complain complain.
Kuiona watu wanaisambaza kuposti, yani utakuja kuregret kwa kitu itakachokukuta.
Mimi nikawa nimepisha ujumbe tu kwa sababu baadaye wakianza kwenda mbali, wakianza kama mambo ya kushtakiana tena sitakuwa miausho.
Naomba hiyo picha uifute, yani kuanzia sasa hivi sitaki kuiona.
Inakuwa imeisha kweli mwanangu. Haina noma, ngoja tuliweke kama kamati alafu then itakuwa unyama kino.
Ah.
Hapo mzee wangu. Ndio.
Huyo alikuwa ni RAYVANNY. Anamwambia bwana kitu kimoja tu ambacho anaweza kakifanya huyu Shebby Love ni kubadilisha tu cover.
Cover ya kashusha, maanake kama ni issue kama shaipandisha, atafute namna tu ya anabadilisha cover alafu maisha yanaendelea, kwa sababu inakuwa sio poa.
Maisha mengine yanaendelea. Na jamaa amekubali.
Alikuwa sio Shebby by the way, alikuwa anaongea naye alikuwa ni mtu wake, kwa sababu RAYVANNY anadai kwamba amemtafuta Shebby, Shebby akawa ajibu.
Hapatikani. Ajibu.
Kwa hiyo akamtafuta Nesi, ni mtu ambaye ni wa karibu, anaweza kawa labda ni manager wa Shebby au ni mtu wa karibu wa Shebby. Anasema kwamba kwa sababu ikija kufikia tena hatua ya kwanza kupelekana mambo ya polisi inakuwa sio poa. Umeona?
Da.
Kwa sababu Kajala ndo amemind sana, kwa sababu yeye Kajala anachokimaanisha ni kumpeleka hata kwenye sheria kwamba ise ametumia picha sio picha za mwanangu ambayo sio ruksa, ambayo mimi sijamtoa hata mwanangu hajatoa.
Kajala chapu tu polisi.
Kwa hiyo inabidi sasa tufanye juu chini tuweze kusolve haya mambo mapema yaishe kabisa.
Na nini kumbe bwana RAYVANNY asili kumbe ni mwanafamilia kabisa eti.
Huyu ni mkwe kabisa. Huyu ni mkwe anajulikana kabisa. Kwa hiyo hata Kajala angeshangaa asingemuona, angeona mwanaume amekaa tu kimya alafu mwanamke ndo mama ndo anapambana. Unajua zile.
Kwa sababu kwa hii reaction ambayo Kajala ameonesha hapa, alivyo react kwa huyu aliyetumia picha tu, mbona amekuwa mkali sana. Sasa nikasema Kumbe RAYVANNY amesharuhusiwa kabisa.
Kabisa. RAYVANNY sasa hivi anafanya nini?
Maana yake RAYVANNY anamposti PAULA, anapiga picha na PAULA, anafanya nini?
Lakini hawezi kusikia anaambiwa hiki na hiki kesi ni nini? Hapana, kwa sababu anaheshimika, anajua kwamba huyu hapa ndo mkwe wetu. Na RAYVANNY anasema by the way kwamba huyu mshikaji ni rafiki yake, Shebi ni rafiki yake, kwa hiyo naamini watajenga, yataisha. Unajua wataongea hivi na hivi.
Mimi kitu ambacho kimenishangaza ni kwamba confirmed. Unajua ilikuwa sijawahi kuona wamekutana kwenye engo yoyote.
Sasa
Kajala na nani? Kajala na RAYVANNY.
RAYVANNY anafanya ma interview mengi sana, anaongelea kuhusiana na mahusiano ya kwake na PAULA. Yaani ni kwa kama ingekuwa ni ajabu sana kama mtu anakuwa mtu kama RAYVANNY ambaye tunamfahamu ni mtu ambaye ni msiri, ana vitu vyake lakini huwa hapendi kuvitangaza, ana vitu vingi sana lakini huwa hataki kuvionyesha. Halafu aje au anajitangaza kwamba mimi na PAULA asivi nini fresh. Ingekuwa ni ajabu, sio kweli.
Wakati sio kweli.
Maana yake ukishaona hivyo asivi ni confirmed, ndio maana hadi kwa mama PAULA ambaye ni Kajala mwenyewe anakuwa anampost, anamuita my son, manini tu kama vile mara asikiza nyimbo anasupport mpaka nyimbo.
Mimi nimependa kuona familia na pigania.
Ipo sawa. Ya, ni haki kabisa. Kwa hiyo hata kama ni wewe ukiona mpenzi wako anatumiwa picha yake anatumiwa sehemu fulani bila idhini yako, mimi naamini unaweza kureact sema na hii picha imefikafikaje hapa? Vipi msika mlimuona, mliongea naye labda akakuruhusu? Hapana. Kwa nini unatumia picha? Kwa lazima nawe uonyeshe kureact. Kwa hiyo RAYVANNY pia yeye hajapanic kama mama, lakini kwa sababu yule mshikaji anamfahamu, huenda Kajala yule mtu hamfahamu, hana mazoea naye vitu kama vile. Kwa sababu RAYVANNY ni mwamba ambaye anamfahamu, wasanii wanakutana kama studio. Kwa akasema kwamba nani Shebi kaweka kabla ya PAULA, PAULA ni mpenzi wangu. Alafu mama kasha react, ngoja niongee naye kishikaji, nimwambie tu, wakamwambia mwanangu shusha tu, badilisha cover, kwa sababu mama anaweza kupeleka polisi. Mambo ya kupeleka tena polisi na kwa ushikaji, mnaanza kupotezeana.
Kweli.
Ulikuwa ni muda wa kufanya kazi, ulikuwa labda na ratiba zako zingine kwamba kesho nataka niamkie sehemu fulani, kesho kwa namkie niende sehemu fulani hata nikavune nyanya zangu, alafu naambiwa mtu wa polisi, unaanza kupotezeana muda.
Kwa hiyo kuhangaikia makesi.
Kwa hiyo bora ukaache.
Na hapa akipelekwa polisi pesa lazima itoke.
Ya, lazima pesa ihusike. Yaani ni kesi kwanza. Kwa nini utumie kwanza kosa? Je, unaulizwa tu kwamba wewe ulipotumia hii picha ya huyu binti ulimuomba? Sema kikweli sikumuomba. Mamake hapana. Meneja wake, unasema mwanasheria wake hapana.
Mwanasheria labda, baba je?
Kwa nini unatumia, unajichukulia maamuzi tu ya kuchukua picha picha? Itakuwa wewe fundisho kwa wasanii wengine, hebu weka ndani huyu.
Maana wanasema kule kwenye mkono wa sheria kuingia ni bure.
Ya kutoka inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo inabidi wewe huwezi kutumia picha ya mtu bila ruksa yake. Inabidi ujifunze na watu wengine, msimkarudia swala kama hili. Tutakuweka ndani muda wa miezi 6, alafu kila siku viboko viwili asubuhi. Kwa hiyo lazima kidogo heshima iwepo kwenye vitu vya watu. Pole sana Shebi Love, lakini ni katika harakati za kupambana.
Shebi, ni upambanaji. Mwanetu yuko katika kutafuta.
Alikuwa anapambana kwamba nikitengeneza kakava haka nikamweka huyu ngoma yangu itafika mbali, kumbe anakutana na vizingiti vya kutosha. Ndio changamoto katika kazi, ni hatari mno
Mwanetu pambana tu mwanangu, utafanyaje sasa?
kabisa.
Maisha yenyewe ndo haya haya. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.